Leo mpaka dada anaenda kwa mmoja katika hao kwenda kumsomea, anamuingiza chumbani, eti wewe, inaonekana mashetani wameenea mwili mzima, inabidi nikufanyie masaji. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanadada ananielezea ye mwenyewe, Sheikh alinifanyia masaje mpaka nikaanza kuhisi na nani na nani. Atakosaje kunani masaje mpaka na nani? Hebu jiulize huyo Sheikh, wallah, Qur'ani ya Allah unaifikisha mpaka katika hali kama vile hiyo. Tumeokope Allah, tumeokope Allah. Ni kweli wengi wakina mama wanafanyiwa ufidhuli kupitia hiyo njia. Anakwambia eti nitakuandikia dua lakini nitaandika hapa kwenye paja lako. Sasa hiyo dua ataandika kwenye paja, ataandikaje? Wewe utakuwa umevaaje? Na utajistiri aje? Wallahi, tumuokope Allah tabaraka wa taala. Kwanza tunatoa shukurani kwa Allah ambaye katupa hii fursa ya kukusanyika hapa. Kisha vile vile tunatoa shukurani kwa uongozi wetu wa hapa kwetu Buterere kutuandalia vikao murua kama vile hivi. Kama alivyosema, ni mara ya kwanza kabisa katika ngazi za uongozi kuandaa kitu kama vile hichi. Kadhalika tunatoa shukurani kwa mashekh tofauti ambao tayari wameshapita hapa na wamezungumza maneno mazito yenye kutikisa nafsi, na mada ambayo iliyoteuliwa hii ya kutofautisha kati ya shirki na tiba kutokana na zama ambazo tunapatikana ndani yake. Ni kweli kabisa, kwa kuwa leo watu wengi wametumia uslubu wa kuingiza uoga ndani ya roho za Waislamu, na ule uoga ukishapenyeza mpaka kwenye akili, tayari huyo wakati mtu yuko tayari kukuchezesha anavyotaka, yuko tayari kukuendesha anavyotaka, kwa kuwa tayari umeshaingiwa na uoga ndani ya nafsi yako. Ndiye maana mijini pana lugha nyingi sana ambazo zinatumika na Waislamu wamezipokea maskini vivyo hivyo. Kwa hivyo watu wamejikuta wamedumbukia katika mashimo. Nasikia ule mtoto si ndoa yake imevunjika. Kwa nini? Ana jini mahaba ndiye amesababisha hayo yote. Yaani mpaka leo huyu anayeitwa jini mahaba ana sikse, yaani kila fasi ndo anatajwa jini mahaba. Na ukichunguza sana jini mahaba utakuta ni katika wale wa binti wenye wako darasa la pili, wameshafikia miaka 20 na hajaolewa, ana jini mahaba. Au ukiwatazama kina mama walioachika wakakawia tena kuolewa, waliofiliwa wakakawia kupata waume, hawa wote wako na mfalme wao wanaoitwa jini mahaba. Ukiwasogelea kama alivyosema ndugu yangu hapa, watu wa madili, ukaanguka mikono yake, umekwenda na maji. Basi ukifika pale, yeye atakuterorize, atakuintimide, atakuvunja, akuonyeshe kwamba uko mahali ya hatari. Zitatumika lugha nyingine, hata nyota yako walishaiba. Eti kumbe mko na manyota mwe. Mko na manyota eti. Akikuonea huruma kama hawakuiba, basi nyota yako imepinda. Kuna terme zikikosekana hizo zitakuja, basi una mkosi. Kuna lugha za ajabu ajabu zitatumika, zinaingiza uoga ndani ya nafsi ya Muislamu. Haya matatizo ambayo uko nayo ni vitu vya asili ya kwenu, kama alivyozungumza shekhe wangu hapa.
Ndugu zangu, shetani ni huyu mmoja tu, ana mbinu nyingi zenye anazozitumia kuwapoteza watu. Ukiwaangukia hao, unaweza ukafika fasi akakwambia, nimegundua una viumbe wengi sana. Hiyo ni terme technique ya wa escroc gentil, visuma wanatumikisha. Nimegundua una viumbe wengi ndani ya kichwa chako. Sasa nataka nipandishe mmoja baada ya mwingine, ujimsikilie we mwenyewe. Ndiyo baba, na kweli kabisa mimi nateseka. Anainama, kiumbe wa kwanza anapanda. Kama unavyojua sasa ni kwamba nimegundua kwamba wewe una matatizo, unasemaje tena? Huyo katoka wapi? Katoka Zanzibar huyo. Nimemsikika anachonga. Anakuambia huyo ni wa kwanza. Anakwenda. Wa pili anakuja. Balikuya bakakwenda. Unasema wewe ametoka wapi huyo? Kongo huyo. Lubumbashi ndani, kiumbe wa pili huyo. Na wewe anaondoka. Anakuja kiumbe wa tatu. Anapanda. Dorese. Ese wewe ushakamatara. Huyo katoka wapi huyo? Katoka Rwanda huyo. Utadanganywa sana, amkeni. Akishakuona wewe ni kijuju kabisa, anapandisha na wengine viumbe wenye kutoka mbali, wamepita bahari na bahari, lakini nguvu zangu zimewaleta mpaka hapa. Unasikia kiumbe mwingine anapanda, yes, I'm coming, I'm here. Huyo katoka Marekani huyo. Sasa akishakuonyesha hayo, na wengine kutoka Ufaransa, nafasi zingine huko, akishakuonyesha hayo mauzauza, ameshakumaliza. Sasa hapo anakuwa anakutazama juu tayari, kisha umejisikilia mwenyewe, sio mimi, umesikia mwenyewe kwa masikio yako. Sasa kila mmoja hapa ana zinguo lake la rasmi la kumuondoa, na kila mmoja ana facture. Kila mmoja kiumbe ile atoke, kuna pesa maalum. Pesa maalum. Misikitini tunatangaziwa wanahitaji pesa, watu hawaonekani, lakini hao huko pembeni huko watu wanapeleka pesa kama kwamba hawana akili. Wameshaingiza uoga ndani ya nafsi, ni vitu vya kwenu vile vya kutambikia na nini na kadhalika. Jamani, tuamke, shetani ni mmoja. Aliwatazama Waislamu akaona watu nikiwaletea vitu vinasema mambo ya shirki watanipiga vita. Akawaletea mizuka inaitwa mizuka ya kiungwana. Wanavaa makanzu meupe na vilemba na mabakora na wanaimba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wewe ukiona hivyo sema eti hata ni majini wa mashetani wa Kiislamu. Akawatazama Wakongomani akaona hao watu wako tres brutal hao. Mambo yao yote ni shosho. Akawaletea mizuka inaitwa mizuka ya Kiluba. Ndio wale unaona wanavaa manyoya mkichwa, wanafanya maajabu wa mama wa Kiislamu bila haya. Eti adhana inatolewa wanasimamisha kwanza mizuka, wana ta haya. Hayo yote tunayaishi balaa katika jamii. Sasa watu leo wanahangaika, watu leo wanasumbuka. Hebu msikie Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika maneno yake mafupi katufundisha tu dua unapotoka kwenye rukuu. Iko dhikri miongoni mwa adhkar, unasema Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Huyo ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sema ewe Muislam, Allahumma, e Mola mlezi, la mani'a lima a'taita, hakuna wa kuziwia kile ulichokitoa.
Hakuna. Ukiangukia kwa wale watu wa madili ete, si amesemaje? Ni watu wa madili, unaweka shada kidogo pale. Ukiwaangukia hawa akamwambia ati inaonekana kwamba wewe maisha yako yamefungwa. Nani kayafunga? Nani kafunga? Tusome sana mlango wa makadara, tumuelewe Allah. Hakuna guvernema mbili, hakuna guvernema paralele hapa duniani, hakuna serikali ya pili hapa duniani, hakuna. Mwenye kuendesha kila kitu ni Allah. Hakuna anayeweza kuziwia kile ambacho Allah amekupa. Eti Allah aseme huyu mchumba atakuoa, aje nani mwenye atamziwia sikuoe? Yupo. Atakuwa ni Allah tunayemwabudu huyo kweli? La wallah. Allah. Twende taratibu jamani. Amkeni. Amkeni. Allahumma sema la mani'a lima a'taita, hakuna anayeweza kuziwia kile ambacho umekitoa, wala mu'tiya lima a'taita, wala mu'tiya lima mana'ta, wala hakuna anayeweza kutoa kile ambacho umeziwia. Nani atapita? Atapita wapi? Atapita wapi? Allah wetu, msikilize kidogo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Huwa Allah. Usimtafuti mwingine, ni huyo. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi washahada huwa arrahmanu rahim huwa Allah. Ni yeye tu, acha kuhangaika. Leo mtu anapatwa na matatizo anauliza eti wallahi hapa nakuona naambia sijui nishike mti gani, kashike kirurugunjwa. Juu ushike mti gani? Muislamu una matatizo unauliza ushike miti. Allah yuko wapi? Fama dhannukum birabbil alamin. Kwani Allah mnamdhaniaje? Acha kuhangaika. Acha kuhangaika. Usihangaiki. Kile ambacho alikuandikia Allah, hakuna mwenye eti atakupindishia nyota au aipindue, au sijui umefungwa yeye ndo atakuja afungue, au sijui una lile yeye ndo atakuja. Hamna, hizo ni lugha za kuwatisha. Allah ndiye anaendesha kila kitu. Akisema huyu hatokuoa, wajikusanye viumbe binadamu wote na majini. Maana leo kuna watu kama alivyosema shekhe wangu wanapandisha sijui majini, Maimuna sijui na nini ya nini, balaa tupu. Wajikusanye, hawawezi kubadili programu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wafanya biashara, Allah ameshaandika wewe utafaidika kweli. Nani atafanya wewe upate hasara? Nani apite wapi? Allah ameandika utazaa, nani ataziwia? Ondoweni uoga ndani ya roho na mrejeshe mambo yote kwa muweza mwenye nguvu na shani, Allah tabaraka wa taala. Mtume akamalizia akasema, wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, wenye vyeo, wenye pesa, wenye madaraka, hakuna yeyote anaweza akakufaa. Hakuna, hakuna. Wajikusanye ulimwengu mzima, hakuna atakayekufaa. Allah ameandika kwamba wewe utakufa, nani mwatafanya usifi? Jamani, kwa Kiswahili chetu tunasema eti kifo kiliumbwa, si ndivyo? Kufa jamani, tutakufa sote, lakini tufe tuko na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ng'ang'ania hapo hapo. Asikuletee mtu tu nimeona umefungwa hapa anataka kufungua yeye, yeye ndio kufunga. Ninaona hapa wewe sijui ni hivi. Amna. Napenda tu leo katika dakika chache Tujiulize ulizo limoja ambalo lilijibu mmoja katika wanachuoni wetu wakubwa kuhusu masala ya ruqya kama ilivyo leo. Je, inajuzu katika Uislamu mtu kujalia kazi yake ni ruqya tu? Suala hilo tena imepita katika Majlisu Kibari Ulama, tunasema katika lugha yetu tamu ya Kirundi, ibihangange vy'abasheikh, ichicaro cy'ibihangange vy'abasheikh. Je, inajuzu ruqya? Suala lenye liko hapa na tatizo ni kila mmoja avizoeye. Tusijalii watu haswa fulani na fulani, kama ilivyokuwa zamani. Hata kuosha maiti palikuwaga wakina mama fulani ndio wanajulikana, ndio wenye kuosha maiti, bakora maroregwa kabla hajafika waoshi maiti. Kuna kata saba za mwanzo sijui za twahara na kata tatu sijui, yani walipanga panga bugenegene wingi bubitu bubitu tu. Sasa leo ruqya inafanyika mpaka watu wamepitiliza katika kufanya ruqya. Panakuwa na mfuke wanakufukiza kwanza na hii chumvi, pana zile chumvi sijui mnazitakaje, chumvi za chumvi mawe, ile ni balaa jamani. Lakini mwe shetani mnamjua shetani wallahi, eti unapanga chumvi mawe kule 4 points cardinaux kule kulia kusoto sijui huku kulia, ndo shetani ataingia. Shetani chumvi ndo imziwi chumvi. Amkeni, shetani anakupa dawa, nenda kainame. Pana maduka mengi wameweka majina ya uzushi, dawa za kisuna. Unaenda kusema na zimekuwa nyingi, dawa za kisuna. Nenda sasa useme pale, pana kachupa pale wamechora kwa jini, hii ndo baba lao, jini kibakuli. Majina kidogo amenitoka. Dawa zina majina ya ajabu ajabu, intimidation na terrorism, kuwatisha watu tu. Eti hivyo ndio tutawafukuza na nini? Rudia kwenye baraza la Majlisi Kibari Ulama, wamepiga mkasi. Korani iko wapi? Haitoshi mpaka uweke na mafuta ya sato. Korani haitoshi mpaka ujipa uingie na mifuki. Sikiliza, je, inajuzu kujalia kazi ya kuwa ni ruqya? Na wengine leo anaweka na sekretaria, pana mwanadada amekaa pale, kabla kuona tu sura ya shekhe unalipa 10,000, 10,000 pale, hii ya kumuona tu sheikh. Na hivi ni 30 hivi, consultation unalipa kwanza pale, kisha sasa ndo unapewa ruhusa ya kuingia. Fika mbele ya sheikh, we kabla hujasema usha kuona tu uko na Maimuna. Majina mazuri mpaka leo Waislamu wanayaokopa leo. Mlishasikia hapa Buterere kuna mtu anaitwa mwanadada anaitwa Maimuna. Watu wanaokopa hilo jina juu ya hawa watu hawa. Ni matatizo. Sasa je, huyu mtu ambaye kafanya hii ndo kazi, inajuzu hili jambo? Mashekhe wakasema haijuzu kwa sababu hizi. Ya kwanza, insafu thiqati nnasi ila alqari'i wa da'afu thiqatihim bilmaqru'i. Fata vizuri ya maneno. Jambo la kwanza, nafanya hili jambo watu wali sheria ilikatae kwa kuwa linapelekea ile confiance ya watu, confiance ya watu wanaielekeza kwa yule msomaji Na hawaielekezi kwa kile kinachosomwa. Yaani wanamtizama mtu, shehe fulani, achana naye, yule ni balaa. Akisoma tu wengine wanafanyia na kufru, eti ni kun fayakun. Astaghfirullah, astaghfirullah. Wallahi mashekhe wamenikosha, wamenipaka, yani nilikuwa nasikia niko nanenepa nenepa hapa kwa mada zinazungumzwa, yani nasikia raha kabisa. Sasa jamani, amkeni, hili jambo linawapelekea watu imani yao kwa Allah inaondoka, wanakuwa wanawatazama wasomaji tu. Jamani, hichi kikosi safi iko hapa mnayoiona hivi, kwani hatujui kusoma ruqya? Jamani, hatujui? Tunajua, lakini kuifanya kuwa kazi, hapo ndio pako suala. Mimi nakumbuka Kayanza, bado ningaliki kijana kama mashehe zangu hapa. Mimi nilifika kwa zangu Kizemba, nakuja na washindikiza shindikiza mashehe hapa, jazahumullahu khaira. Sasa nikaitwa fasi nende nimsomee mwanamama, nilikuwa bado ningaliki nasomea hivi, usinitafute yani. Lakini nikipita nyumbani kwako pakatokea tokeo, nitasimama. Nitasimama kabisa. Eti mtoto wako amekumbwa hapa, ametokea nini na nini, nitasoma. Lakini nimejitoa tu katika hiyo uwanja. Kayanza sasa bado zama hizo, nikaitwa fasi, shekhe, ningaliki nje, mwanamama yumo ndani amelala chini, yuko chumbani. Mimi nakuja niko nje, siongei kitu, siongei na mtu, ameshaniona na yeye yuko chumbani. Akatoa tangazo, huyo shehe wenu yuko nje huko, simtaki, na akiingia humu ndani nitawafanyia maajabu. Watu wakatetemeka, maana watu wanauoga wakisikia sheitani. Acheni uoga jamani. Wakanifuata nje, shekhe, usingoje kuingia, imekataa, imesema kwamba itamuua. Nikamwambia mliniitia nini? Mliniitia nini? Nilikuwa bado kijana, unajua ujana tena panakuwa na maderapaje fulani fulani. Nikaingia, mama akasara, nikaambia leteni kwanza fursheti kanya ile, nikaichomeka kwanza hapa kubega hivi, nashindilie tu, eti ukinifinya tu utajua kama niko mwanaume. Nikamwambia so, nimetoka nyumbani mimi niko na udhu, nimepiga dua pale ya Nabii Muhammad, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa. Utanitisha wewe shetani, unitishe? Hizo ndo waambiaga vijana, ukitoka huko blende, wale kina mama wenye zile dawa za mvuto havutiki mtu. Vijana, mimi nishapita huo uwanja, mwe ndio mngaliki mnavutwa huko. Havutiki mtu, soboto. Napita ule pesa hapo na vitambuka na nini, havutiki mtu. Tuko na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ondoeni uoga. Nikaingia ndani nikamfanyia kisomo kile mama kidogo. Kuna majini aina mbili. Kuna majini ya uongo na ya ukweli, na mengi sana yanapatikana upande wa kina mama, au sio? Mwanamama mmoja alikuwa na majini ya mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi ukifika, majini yanapanda. Muuzie base, muuzie kiato kipya, muuzie saa ya dhahabu. Kila mwisho wa mwezi mme mpaka anafilisika. Acheni uhuni, acheni uhuni, mpaka mme anafilisika, majini ya mwisho wa mwezi. Sasa tukaitwa hiyo nafasi, ana majini te mmemleta nani? Sheikh Abdul Jabbar simtaki. Naambia mimi nataka. Namtizama tu macho, huyu hana cha majini huyu. Wameshanipa mwelezo wote, nikamwambia leta fimbo, leta fimbo. Tandika ya kwanza kumgongo, ananiambia shekhe, unaniumiza. Nikamwambia mimi napiga jini, sikupigi wewe. Si mimi niko naumia sasa. Kumbe ni wewe. Nikamwambia yule mme, kila siku haya majini yakipanda dawa yake ni hii fimbo, yake karibu tu, hayakurudiaga tena. Cheni uhuni. Sasa kuna yale ya kweli, ukiangukia kwenye watu wabaya unakwenda na maji. Sasa hawa watu wenye wamefanya hili jambo kuwa ndo kazi, wamewatoa watu confiance kwa Allah. Watu wanawatazama hawathamini tena Qur'ani inayosomwa, wanamtazama yule ambaye anayesoma hicho kitu. Inna intishara hadhihi adh-dhahira yuhamu awamu nnas, yuhamu awamu nnas Bi anna allujua ila haulai raqin hiya tariqatu sahihatu lirruqyati. Unaona matatizo huyo? Kwa ajili mtu amejifanya ni yeye tu ndio mwana anasomea watu wote mji mzima wanamfuata ni yeye. Hili jambo kwa kuwa limezagaa sana, limewafanya Waislamu wengi wajue njia sahihi ya ruqya ni mpaka wende kule. Sio wewe mwenyewe unaweza kaongea na Allah, sio wewe mwenyewe unaweza kujisomea, ni mpaka tu twende kule. Acheni hivyo vitu. Nitawatumieni ruqya, nimekuja nayo hapa, aya za ruqya nimekuja nazo bure, nimekuja nazo hapa, utaniomba mimi na kutumia nazo. Usiogope eti wanakutisha. Wewe uko shehe kwanza, wewe utasomaje? Nasoma Qur'ani, usiogope. Usiogope. Katika madhara ya hili jambo yanawafanya watu waache kumkimbilia Allah, wao wanawakimbilia kila kakitu. Mpaka kuna wengine leo wanabaki mtu akenda huko wanampaka haja kubwa na haja ndogo, eti wanafukuza mashetani. Yaani watu jamani, iko wapi akida yetu sisi? Amkeni. Jambo la hatari lingine katika mambo mabaya, innal mutafarrigha lirruqyati ala nnasi, yule ambaye kajitenga tu kwa ajili ya ruqya, yeye hana shughuli zingine sawa sawa, kwa ajili amejua kwa ajili ya kuwasomea watu, fihi mushabahatun billadhi yatafarrahu liduai linnasi, hakuna tofauti na yule aliyeweka nyumba ya maombi. Hakuna tofauti na yule anaweka. Amsiege watu wanaenda kwa nyumba za maombi eh? Mmesirika? Naona amesirika tena. Hamsemi. Haya, mimi naendelea na dakika zangu zinaisha. Kuna watu leo Makristu wameweka nyumba za maombi na Waislamu wakaweka nyumba za nini? Za ruqya. Tumeyatoa wapi haya? Tumeyatoa wapi? Kule ni maombi na dua na ruqya vile vile ni maombi. Muislamu hichi kitu hamna cha kumjalia mtu fulani. Soma na wewe. Mmesikia shekhe wangu jazahullahu khaira, ruqya aliyoifanya yule sahaba katika ile hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, alisoma sura gani? Sura gani? Al-Fatiha. Al-Fatiha. Kuna mwenye asiyejua? Nani asiyejua Suratul Fatiha? Mtu ameumwa na nyoka, ameumwa na nge, sumu iliondoka ndani ya mwili. Quran. Na kitabu mimi kiko hapa kinaitwa Atibu Nabawiyu, hiki tiba ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kimeandikwa na Muhammad ibn Abi Bakr ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Huyu mwanachuoni amesema katika njia za kuihama Qur'ani ni kuacha mtu kujisomea ruqya wewe mwenyewe. Ni umeihama Qur'ani kutojisomea wewe mwenyewe. Kwa nini unashindwa kusoma wewe mwenyewe? Haijakatazwa hata dawa za kwa mganga, hata vidongi vya kwa mganga wanakuletea navyo, yale maji ambayo unataka kutumia, piga ndani yake ruqya, weka alhamdu, kunywa na kile kidonge, uone matokeo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hautokuwa unahangaika na mabido, unaenda kwa Regideso kwenda kuchota maji, mara uko huku nisomeje, mara uko huku akusomee nini? Jisomee wewe mwenyewe mwenyewe. Na ni vizuri, nunua asali yako pale, usiende kwa sioni pana asali pirate pirate pale, zitafute zile asali asili, unapiga kisomo mwenyewe. Nitakupa mia au soma zenyewe uko nazo, alhamdu, kul huwallahu, kul rabbil falaq, kul rabbin nas. Ni aya nzito, weka na 255 ayatul kursi, zina unapiga hizo ndani ya asali yako kila siku asubuhi, kichupa chako kimoja unakunywa na jioni. Soma, nunua mafuta yale ya huile d'olive, mafuta ya zaitun, piga kisomo ndani yake, mafuta habati sauda, piga kisomo ndani yako, unaishi safi. Acha uoga wewe, kwa unahangaika hangaika mpaka unakuwa unaenda huku. Leo mpaka dada anaenda kwa mmoja katika hao kwenda kumsomea, anamuingiza chumbani, eti wewe inaonekana mashetani wameenea mwili mzima, inabidi nikufanyie massage. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun. Mwanadada ananielezea yeye mwenyewe, Sheikh alinifanyia massage mpaka nikaanza kuhisi na nani na nani. Atakosaje kuna nini? Massage mpaka na nani? Hebu jiulize huyo Sheikh, wallah. Qur'ani ya Allah unaifikisha mpaka katika hali kama vile hiyo? Tumeokope Allah. Tumeokope Allah. Ni kweli wengi wakina mama wanafanyiwa ufidhuli kupitia hiyo njia. Anakwambia eti nitakuandikia dua lakini nitaandika hapa kwenye paja lako. Sasa hiyo dua ataandika kwenye paja, ataandikaje? Wewe utakuwa umevaaje? Na utajistiri aje? Wallahi, tumuokope Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tuwe makini sana, tuwe makini sana. Na jambo lingine ili na lina umuhimu wa kipekee, binadhari ila sirati nabii sallallahu alayhi wasallama wa sirati ashabihi radiyallahu anhum wa ulamai lislam rahimahumullah. Tukitazama sira yake Mtume, sira ya maswahaba na wanazuoni wa kiroho waliotangulia, wale vigogo wa imamu zetu wanne na nani, hawa wote tukiwatazama hawa wote, hakuna hata mmoja ambaye tutamkuta aliyekuwa kazi yake ni kusomea watu. Sisi wa huyu wakati tumeyatoa wapi? Lakini hii mnaiona hii, acha nisimame ndio mtaniona vizuri. Hii Warundi wanaita ni jimbere. Tumbo ndio iko mbele. Tumbo limetufanya mpaka tunageuza mambo. Unaacha kusomesha watu, unaacha kazi za, unaacha dawa sawa sawa. Mwa ile kazi mna hela, sio mchezo. Sio mchezo. Mimi kuna mama nimeenda kumsomea. Shekhe walikuwa mashaitani amempa sharti moja, usiendage kusalia msikitini hata siku ya Ijumaa. Mbili, usiendage kwenye harusi, mkusanyiko wote wa Waislamu usiendi. Tatu, usiendage kilioni. Ine, unatakiwa uhame ukaishi fasi yako wewe mwenyewe. Na wallahi akahama akaenda kuishi, si tuko mji huko huko, akaenda kujenga kwenye mlima, kanunua parcel kwa pesa nyingi ili awe fasi yake mwenyewe tu. Mwanae binti yake mimi namsomesha, anasikia visomo vya aqida na tauhid. Akaja akaniambia, Sheikh, mimi nilikuwa naomba uende ukamsomee mama. Nikamwambia basi kesho mimi nitakuja. Sikia maajabu. Yule binti akenda saa 8 akarudi, Sheikh usiji. Nikamuuliza kwani? Mama ameniambia kwamba eti nimetoa siri. Mashaitani ameshamwambia. Wewe ulimwambia nini shewa? Asije hapa kesho. Nikamwambia ulishanikubalia nitakuja. Nilikuwa bado kijana. Nikenda. Nafika kwenye mlango, mama ameshasirika. Macho yamegeuka rangi ya shokola. Wakanifungulia mlango nikaingia. Utanitisha? Na nilikuwa bado kijana kidogo, nilikuwa na hichi hichi. Mnaiona hii? Ilikuwepo. Hivi nishazeeka. Nilikuwa bado kijana, niko na hii. Najua akija hapa ni mkono. Pana mchezo hii. Ala usione watu wamevaa kanzu tu kajua eti ndio hivyo tena bana. Wakanifungulia nikaingia. Mama amekaa kukiti kama kisi nimekaa hapa. Akageuza macho, anatazama macho rangi ya shokola. Anaambia wewe ndio umekuja? Nikamwambia ndiye mimi nimekuja. Yeye nimekuja kabisa. Tena ninajisikia nina uzito. Warundi walijidanganya wakasema guhagarikiwe ningwe ngwaravoma, je mpagarikiwe na Allah. Mimi sisimamiwi na simba, mimi nasimamiwa na Allah. Nimekuja hapa, wewe utanifanya nini? Nimeanza kumsomea, natia mkono kwenye kichwa. Shekhe alipiga derriere. Mama aliruka, alikuwa ni mama mnene, aliruka juu ya kutoka kwenye kiti ameelekea huku, mimi nilikuwa namsomea niko huku nyuma yake. Aliruka kapita juu ya kichwa changu, akaanguka nyuma yangu. Tena sio kwamba alianguka vibaya, akaanguka amesimama. Nikasema hapa sasa kidogo inabidi na mimi nikokote shati hapa. Naam.
Akaniambia mimi wewe ulikuwa unakuja hapa unauza nini? Mimi ni mwanaume mwenzao. Nikamwambia wewe hauwezi kunitisha mzee, hauwezi kabisa, hauwezi kabisa. Lakini huyo wakati Ayatul Kursiyu iko inaporomoka inaporomoka inaporomoka, na isoma kwa haraka, kul huwa Allah, Suratul Nas, Falaq na kokota na zingine ayati. Nikamwona jamaa mama anatulia, akaambia sasa shehe, wewe shida yako nini? Nikamwambia shida yangu muondokeni. Shehe, si twende wapi? Tuna miaka mingi kwa huyu mama. Akaanza kulia, usingoji kusoma, tunaondoka. Miaka hiyo. Sasa tena kusudia hapa nini? Mimi nilikuwa siombi hela. Na katika ruqya inajuzu ukimsomea mtu akikupa hela jaiz kuzila. Ni sheria, amkusikia hadithi hapa? Jaiz kabisa hilo jambo. Lakini mimi nilikuwa siombi tu. Lakini sasa hela zilianza kuwa zinanitafuta nyumbani, zikaanza kunipa nia mbaya na mimi nifungue biro. Ni kukaa tu nakaribisha. Ni versema ya remorke kwa siku, ile gari mkokotane. Yaani kwa siku ni pesa inaingizwa na zile gari mkokotane zile. Lakini nikaona nikifungua huyu mlango, na ndio nilikuwa bado kabisa sijasoma hizi fatawa za mashaikh, lakini Allah mwenyewe akawa ameniepusha na jambo hilo. Nimependa tu nifikishe haya machache dada zangu mbele ya mashaikh zangu hapa, ili kujizindua mimi na nikuzindueni na nyinyi. Ondoeni kwanza uoga. Asikudanganye mtu nyota yako imepinda, sijui nyota yako ameiiba, sijui una mkosi, sijui una nini. Mwambie kila kinachopitika katika ardhi ni programu za nani? Za Allah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.